Mtazamaji, karibu kwenye Nipashe siku hii ya Jumatatu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Kuna mengi tuliyokuandalia. Kwanza tupate yaliyo.
We will not stop at anything. We will do everything humanly possible to ensure that all of you who are supporting gangs and financing, we will arrest you fast.
Waziri Murkomen sasa asema wanasiasa ndio wafadhili wakubwa wa magenge ya vijana eneo la Pwani.
Wai Mungu, wai Musa, Musa nani taweka mimi?
Kizaazaa Saboti, huku mwanafunzi akipigwa risasi na watatu wakijeruhiwa kufuatia mzozo wa ardhi.
Kuna mwenye alijenga hiyo nyumba akakuja akamwambia mdosi, usiweke hiyo mzigo huko juu. Huko juu kuna mahali inatingika.
Saa 6 kwenye vifusi vya jumba lililoporomoka Kisii, manusura asimulia huku polisi wakimsaka mmiliki. Na machifu watano waliokuwa wametekwa nyara waachiliwa baada ya miezi miwili mikononi mwa Al-Shabaab. Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yulanzale. Tunaanza na taarifa zinazofungamana na usalama ambapo waziri wa usalama Kipchumba Murkomen sasa anasema wanasiasa ndio wanaofadhili magenge ya wahalifu yanayoendelea kuhangaisha kaunti kadhaa za Pwani. Waziri Murkomen akiwaonya wanasiasa wanaohusika kuwa chuma chao kimotoni. Francis Mtalaki anaarifu, huku serikali pia ikipinga madai aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuwa ilifadhili vurugu zilizoshuhudiwa katika kanisa alikokuwa eneo la Kasarani hapo jana.
Kwa muda mrefu makundi ya vijana yamekuwa yakitawala mitaa tofauti na kuhangaisha watu hasa Mombasa na Kwale. Kufuatia kuchipuka tena kwa magenge haya na misururu ya matukio ya hivi punde, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amefichua wanasiasa ndio wahusika wakuu wa matukio ambayo yamekuwa yakiwakosesha wakazi usingizi.
We will do everything humanly possible to ensure that all of you who are supporting gangs and financing, bailing out, and assisting them to continue this crime, we will arrest you fast before we can arrest them.
Wanaobeba msalaba mkubwa kulingana na taarifa za kijasusi ni wanaosaka viti katika uchaguzi wa mwaka 2027, Murkomen akiamuru maafisa wa usalama kukabiliana nao ipasavyo.
I will not provide any cover for any leader, even my best friends, if they are supporting gangs and they are supporting insecurity in this region. That is an order we have given and you have my cover. Hakuna mtu atakutoa kazi na hakuna mtu atakutisha ati atakupeleka wapi. We want to make sure that every person who is supporting criminal activities, drugs, gangs, we make sure that we get rid of those people from our midst.
Akizungumza huko Mombasa, Murkomen amewaonya makundi ya wahalifu katika maeneo tofauti nchini, pia chuma chao kimotoni.
Elements ya Mungiki, mambo ya Chingororo, na nilisema hiyo, we will dismantle all these gangs. And we want to assure you that where these gangs are attached to political leaders, we will arrest them and we'll make sure that they do not have peace in our country.
Serikali pia imejitenga na rabsha na vurugu zilizoshuhudiwa katika kanisa la PCEA jijini Nairobi, alimokuwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
There's no place in the Republic of Kenya where we will allow any goons or gangs to invade any facility, whether it's a church, whether it is a school, whether it is a street. This country must be led by the rule of law. And injustice anywhere is injustice everywhere.
Kuchipuka tena kwa magenge ya wahalifu mkoani Pwani kumeonekana kuwa mwiba kwa wakazi. Sasa serikali kupitia waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen akiahidi kwamba atakwenda kukabiliana nao kikamilifu. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Haya yakijiri, mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba hii leo amedai kwamba maisha yake yako hatarini baada ya serikali kumpokonya walinzi wake. Wamuchomba ambaye pia ni mwandani wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesema analengwa kutokana na msimamo wake wa kisiasa. Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba akiwa ameandamana na wafuasi wake na pia mawakili walifika katika afisi za DCI kaunti ya Kiambu kuandikisha taarifa kuhusu serikali kumpokonya walinzi wake, huku akidai kwamba ilifanyika kimakusudi Rais William Ruto alipokuwa akizuru kaunti ya Kiambu.
Vile tu walinyang'anya Gachagua bodyguard, that is the same same way walininyang'anya bodyguard. Ndio wanidhulumu, alafu waanze kusema tunapigana kisiasa. My life is in danger, the life of my people who work with me is in danger.
Wamuchomba pia ameshtumu mashambulizi kanisani huko Kasarani siku ya Jumapili, akisema serikali inachochea machafuko hususan kwa kusalia kimya kuhusu mashambulizi yaliyotekelezwa katika mikutano iliyohudhuriwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
You must prove to us that you are really the Christian that you have always told us you are. Wakati watu walirushiwa tear gas Nyandarua, hukuongea. Wakati tear gas iliwekwa kwa kanisa kule Nyahururu, hukuongea. Wakati mawe imerushwa kanisa ya ACK Nyeri, hukuongea. Jana mawe ilirushwa kanisa ya PCEA Mwiki, hukuongea. Na wewe ni Mkristiano. We need you to rise up and condemn that incident and those common incidences. Otherwise, this country is going to the drain.
Kuhusu ziara ya rais katika eneo bunge lake la Githunguri, Wamuchomba amedai kwamba rais anawatumia wafanyikazi wa serikali kuwapiga vita kisiasa baadhi ya viongozi.
Kago wa Lydia alipatiwa kazi ya board member wa NGCDF headquarter Nairobi. He is a public officer. Na kama public officer, he is not supposed to be involved in politics.
Matamshi ya Wamuchomba yanaafikiana na yale ya mshauri wa rais Moses Kuria aliyeshtumu vurugu kanisani, huku wadadisi wa kisiasa wakiibua maswali kuhusu iwapo Kuria amebadili msimamo wake wa kisiasa kwa kumkosoa rais. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, mwanafunzi mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi kichwani huku wengine watatu wakijeruhiwa kufuatia mtafaruku wa ardhi katika eneo la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia. Zogo hili la punde kati ya wanakijiji na maafisa wa shirika la huduma za misitu linahusu ardhi ya ekari 600 katika eneo la Exoronzo, eneo bunge la Saboti. Collins Shitiabayi na mengi zaidi.
Ni nyuso za huzuni hapa baada ya kumpoteza mpendwa wao. Musa Cheptot, mwanafunzi wa kidato cha tatu, alikuwa miongoni mwa waliokuwa wakilima hapa, lakini hakuweza kurejea nyumbani baada ya kukumbana na mauti yake kwa mtutu wa bunduki.
Nilipoamka nilituma mtoto akuje kwa shamba. Mtoto kufika kwa shamba, kumbe maskara amevamia shamba na akaua mtoto. Ni uchungu sana, lakini mwenye alifanya hiyo kitendo, wache Mungu ahusike.
Tulipokaishwa chini wakasema mtu mwenye ako na panga yoyote weka kando. Tulipoweka kando, wakati tu wanaona sisi tumeweka kila kitu kando, tulikuwa kwa mashamba. Si wakaanza kushikana na watu hivyo, wakashika hata wakashika watoto wadogo ya shule, ambapo wameenda na hiyo watoto ya shule na wamepiga hiyo watoto ya shule sana.
Shamba hili lenye ekari 600 katika eneo la Exeronzo limekuwa na utata kwa zaidi ya miongo mitatu, serikali ikishikilia kuwa ni shamba la shirika la misitu, huku wenyeji wakidai kuwa walinunua na wana stakabadhi ya umiliki.
Wakakuja kazi yao ni kurusha marisasi, kutufurusha kutoka wapi? Kwa shamba ambaye tulinunua kihalali na tuliwapa stakabadhi zote.
Na niombe kwa heshima kubwa gavana wetu alipokuwa RC, nilipeleka hao wazee wa hii shamba mpaka kule Nakuru, na kwamba alikuwa ameanza kutatua mambo ya hii shamba. Kwa hivyo ningeomba pia gavana kwa heshima kubwa aingilie ndani, kwa sababu mahali imeenda there is a lot of tension katika sehemu hii because tumepoteza watu.
Wakazi wakitaka uchunguzi wa kina wa mauaji wa mwanafunzi huyo na afisa aliyehusika kuchukuliwa hatua.
Na vile ningependa kuomba IPOA waingilie kati, yule polisi ama yule afisa ambaye alimpiga risasi yule mtoto achukuliwe hatua za kisheria.
Hata hivyo, polisi wanasema wanakijiji hao walikuwa wamejihami kwa rungu na panga na walitishia maisha ya maafisa ambao walikuwa wanalinda ardhi ya misitu. Ni mzozo ambao umekuwepo kwa zaidi ya mwongo mmoja unusu, huku wakazi wa eneo hili sasa wakiitaka serikali kutafuta suluhu ya kudumu. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Watu watatu wanauguza majeraha ya panga baada ya vurumai kuzuka wakati wa uchaguzi wa mashinani wa chama cha ODM katika kaunti ya Homa Bay. Kulingana na kamanda wa polisi eneo la Ndhiwa, John Loisa, makundi mawili yalitofautiana wakati wa uchaguzi katika shule ya msingi ya Buche na kusababisha majeraha huku mmoja akikatwa mkono. Aidha, uchaguzi huo pia ulichelewa kuanza katika kaunti ya Migori. Chama cha ODM kilianza upigaji kura katika maeneo ya wadi hii leo huku uchaguzi wa wawakilishi wa bunge ukitarajiwa kufanyika Jumatano.
Nimeshukuru sana tena sana kwa wamama, vijana na kadhalika. Vila nimechaguliwa na wamama, inaonekana kama nimeenda unopposed.
Kuna mambo mengi sana ambayo tungependa sana yaongelewe, lakini kwa kifupi, naomba uchaguzi wa Suna West kwa sasa hivi ifanye nini? Isimamishwe, isikubalike.
Kwingineko, maafisa wa usalama wanamtafuta mmiliki wa jumba la ghorofa tatu lililoporomoka eneo la Bonchari, kaunti ya Kisii hapo jana na kuwaua watu watano. Kwa mujibu wa halmashauri ya ujenzi wa majumba NCA, mmiliki huyo alikaidi agizo la kutakiwa kusitisha ujenzi kwa sababu za kiusalama. Crispin Otieno anaarifu zaidi, huku mmoja wa manusura akisimulia alivyokwama kwenye vifusi vya jumba hilo kwa muda wa saa 6.
Jared Nyakundi, kijana wa miaka 35, ana bahati kuwa hai. Kijana huyu ambaye kwa sasa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii aliponea kwa tundu la sindano baada ya kuangukiwa na ghorofa tatu Jumapili eneo la Itierio. Kanda hii inaonyesha jinsi ambavyo maafisa wa kupambana na majanga na wahudumu wa afya walivyokuwa wakijaribu kuokoa maisha yake baada ya saa 6. Jared anasimulia jinsi mhandisi wa jengo hilo alivyoonya kuhusu kuwekwa kwa matofali juu ya ghorofa hiyo.
Kuna mwenye alijenga hiyo nyumba akakuja akamwambia mdosi, usiweke hiyo mzigo huko juu. Huko juu kuna mahali inatingika. Mzee yeye akasema wacha tu waweke gari mbili huko juu, alafu hiyo ingine wapanga hapo chini.
The one who is still in the ward has some broken limbs and some injuries on the spine. Our team of medical doctors are on trying to do further investigations.
Hayo yanajiri huku maafisa wa usalama wakianzisha msako wa mmiliki wa jumba hili John Chore ambaye hajulikani aliko.
Ile tungetoa ilani kwamba aweze kujitokeleza kwa authorities ili aweze kutusaidia katika uchunguzi wetu.
Afisa mkuu wa halmashauri ya ujenzi wa majumba NCA Mhandisi Mutinda Musau kwa njia ya simu amethibitisha kuzuia ujenzi wa jumba hilo kuendelea.
What we know is that the project from our end was suspended twice. Was suspended twice due to non-compliance.
Na siku moja baada ya jumba kuporomoka katika eneo la Itierio, takriban watu watatu tayari wametibiwa kutoka hospitali hii ya rufaa ya Kisii na kuruhusiwa kurejea nyumbani, huku mmoja angali anatibiwa na madaktari. Familia za wale ambao wameathirika sasa zikitaka haki kutendeka kwa wale ambao waliangamia katika jumba hilo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, katika hospitali ya rufaa ya Kisii.
Familia ya Agnes Wanjiru anayedaiwa kuuawa na mwanajeshi wa Uingereza mwaka wa 2012 sasa inasema italazimika kutafuta haki Uingereza iwapo kesi hiyo itakosa kuendelea katika muda wa miezi miwili ijayo. Familia hiyo iliyokutana na waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey hapa Nairobi imeelezea masikitiko ya namna uchunguzi unavyoendeshwa. Haya yamejiri huku mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Renson Ingonga akisema uchunguzi wa maafisa wa upelelezi Umekamilika na maafisa wake wanakamilisha ripoti, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Katika safari yao kutafuta haki, familia ya marehemu Agnes Wanjiru ilifanya kikao na waziri wa Uingereza John Healey anayezuru Kenya. Katika mkutano wa saa 2 hivi, familia ya Wanjiru ilielezea mahangaiko yao ya kutafuta haki miaka 13 tangu mwana wao alipouawa, kisa kinachodaiwa kutekelezwa na afisa wa jeshi la Uingereza mjini Nanyuki.
Massive cover up yenye imekuwa ikiendelea mpaka wa leo. Tumeona DCI wamekuwa wakienda Uingereza mara kadhaa, but mpaka wa leo hatujapatiwa ripoti kuambiwa tumemaliza uchunguzi wetu na huyu ndiye alifanya haya maneno na tutamchukulia hatua Kikenya.
Njoki anasema ngoja ngoja inaendelea kuumiza familia, haswa mwanawe Wanjiru aliyekuwa na umri wa miezi 5 wakati mamake aliuawa miaka 13 iliyopita.
Tunataka fidia. Mtoto wa Agnes aliachwa akiwa mchanga, analianga sana kwa sababu kimawazo anapitia mengi, kwa sababu hajui ni nini kilifanyikia mamake na kwa nini huu mwenye alimuua mamake, mbona alimuua mamake na akarudi kwenda kujoke akisema venye anaona mtoto akililia kwa kaburi.
Familia ilielezea matumaini yao ya kupata haki baada ya kukutana na waziri Healey, japo ikionya kuwa huenda wakaelekea kutafuta haki Uingereza.
We would like the Honorable Attorney General of the Republic of Kenya to move the court and seek warrants of arrest, forward to the same to the Ministry of Foreign Affairs, and extradition proceedings begin in UK for the suspects to be brought here. We believe they are known.
Healey ametoa hakikisho kuwa serikali ya Uingereza itafuatilia kwa karibu na kusaidia maafisa wa upelelezi kukamilisha uchunguzi na kuongeza kuwa atafanya mazungumzo na Rais William Ruto kuhusiana na swala hilo. Mkurugenzi wa mashtaka Renson Ingoga amesema DCI wamekamilisha uchunguzi na maafisa wake wanapitia ripoti ya DCI kabla ya kutoa mwelekeo. Ni safari ya haki ambayo familia ya Agnes Wanjiru wamesema haitakomea hapa, kwani wataelekea hadi Uingereza kuhakikisha kuwa wamepata haki. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Gatete Njoroge tunapumzika kidogo tu, tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo. Karibu tena. Machifu watano waliotekwa nyara na wanamgambo wa Al-Shabaab mapema mwezi Februari katika kaunti ya Mandera wameachiliwa huru. Kuachiliwa kwao kumefuatia majadiliano ya takriban miezi miwili. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akisema watano hao waliachiliwa na kupokezwa serikali ya Kenya na watawasili nchini wakati wowote. Willy Lusige na taarifa kamili.
Imekuwa ni safari ya zaidi ya miezi miwili ya mazungumzo baina ya wazee, serikali ya kaunti na wawakilishi wa Al-Shabaab kutoka nchini Somalia baada ya machifu watano kutekwa nyara katika kaunti ya Mandera siku chache kabla ya Rais William Ruto kufanya ziara kaskazini mashariki wakati huo. Waziri wa usalama Onesmus Kipchumba Murkomen akiweka bayana kuwa juhudi zilikuwa zimezaa matunda na watano hao wameachiliwa huru.
The chiefs that were abducted in Mandera have been released and they are now in the hands of Kenyan officials, and they will be arriving home anytime soon.
Murkomen akisema machifu hao watano walikuwa kwenye mikono ya serikali ya Kenya tayari.
As a government, we decided to work together with the community and to work with the county government of Mandera and the local community, and this process has borne fruit.
Serikali hata hivyo ikisema haitositisha vita dhidi ya magaidi na ni mengi yamekuwa yakiendelea kwa ukimya kutoka kwa serikali kupambana nao.
We will be commenting further in the near future, once our chiefs are within the country, and we'll give you even more updates on the progress and what we are doing.
Bado haijulikani ni makubaliano yepi yaliyokuwepo kabla ya kuachiliwa kwa machifu hao. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.
Aliyekuwa waziri wa afya Susan Nakhumicha amemuondolea lawama aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwenye sakata ya ununuzi wa vyandarua vya mbu, akisema Gachagua hakuchochea kwa namna yoyote utoaji wa zabuni hiyo ya shilingi bilioni 3.7. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge ya masuala ya kigeni kupigwa msasa kuhusu nafasi ya mwakilishi wa Kenya katika shirika la UN Habitat Nairobi, Nakhumicha alieleza kwamba taifa lilipoteza mamilioni ya fedha baada ya sakata hiyo kulipuka. Emmanuel To anaarifu.
I, Susan Nakhumicha Wafula.
Waziri huyo wa zamani alifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa ulinzi na masuala ya kigeni Jumatatu kutetea uteuzi wake wa kuwa mwakilishi wa Kenya katika shirika la UN Habitat Nairobi, akieleza jinsi ambavyo sakata ya shilingi bilioni 3.7 ya zabuni ya kusambaza vyandarua vya mbu ilivyohusisha kampuni ya kigeni ya Shobikaa Impex na ajenti wa Kenya kampuni ya Crystal Kenya Limited inayohusishwa na mwanawe aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, akisema Gachagua alikuwa mweupe kama pamba kwa madai ya kujaribu kuchochea kandarasi hiyo.
Do you think, in your view, that the former deputy president might have participated in influencing the process of tendering?
At the point while I was serving chair, and with the information that I was given, his involvement was not there. I got to learn of his involvement when the House was going through the impeachment process.
Nakhumicha akisimulia jinsi takriban shilingi milioni 67 zilipotea kwenye kandarasi hiyo iliyokuwa inafadhiliwa na hazina ya Global Fund. Hapo awali aliyekuwa katibu wa afya Peter Tum anayemezea mate ubalozi wa Kenya nchini DRC alieleza alivyochezewa shere kabla ya sakata hiyo kulipuka.
So, PS, what you are telling this committee is that unprocedurally, the tendering was removed from your purview to another PS for purposes, particularly on this mosquito net or for the entire procurement that happened consequently.
No, it wasn't. It wasn't for any other procurement. It was the specific one for mosquito nets.
Aliyekuwa afisa mkuu wa shirika la kusambaza dawa nchini KEMSA Andrew Mulwa aliambia bunge la Seneti wakati wa kuondolewa kwa Gachagua afisini kwamba aliyekuwa naibu rais alimpigia simu na kumtumia jumbe fupi kujaribu kumshawishi kumpa mwanawe kandarasi hiyo kinyume cha sheria. Gachagua alikanusha madai hayo akisema hakuhusika kwa vyovyote kwenye kashfa hiyo ambayo ilikuwa mojawapo ya sababu za kumtimua afisini. Wengine waliohojiwa ni pamoja na Dr. Caroline Karugu ambaye ameteuliwa kama katibu katika Wizara ya Masuala ya Afrika Mashariki.
The AU campaign also exposed me to this region and the decision makers within the region. I have grown in terms of diplomatic space.
Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwingineko, kina mama wakongwe wa timu ya Mutei FC walioshiriki mashindano ya soka ya kimataifa nchini Afrika Kusini wamerejea nchini na kupewa makaribisho ya aina yake. Wakongwe hao hawakuficha furaha yao ya kufanya vyema katika mashindano hayo, kama anavyotuarifu John Wanyama.
Kwa kawaida katika safari za ndege kila msafiri huwa mtulivu safari ikiendelea. Lakini leo katika ndege ya shirika la Kenya Airways mambo yalibadilika pale wakongwe waliokuwa wakirejea nyumbani kutoka Afrika Kusini walianza kuimba kwa kufurahia matokeo yao katika mchuano wa kandanda wa kimataifa. Wasafiri waliokuwa kwenye ndege hiyo walishangazwa na yaliyokuwa yakijiri.
Unasikia inasema inakuja chini. We, tulitafuta mahali pa kushika lakini hakuna kwa ndege, mpaka tukajishikilia tu wenyewe.
Alikuwa nafanya hivi mpaka mimi nashika huyu, nashika huyu.
Ilikuwa mara ya pili kina mama hawa kusafiri kwa ndege, ya kwanza ikiwa walipokuwa wakielekea Afrika Kusini. Kanuni za usafiri wa ndege bado ziliwapiga chenga.
Mpaka 94 mimi na nne. Watu wazungu nakuja kuona mimi. Ukweli, ukweli.
Rubani wa ndege hiyo aliwatambulisha kwa wasafiri wengine na pia kuwapongeza.
And I would like to take this moment to appreciate our Kenyan grannies. These are Kenyan.
Si ile si naenda sisi alikuwa hakuna hii. Ndio tumepata.
Sisi hakukuja bure, tunaambia asante.
Kushukuru Ministry of the Government of Kenya through the Ministry of Sports, sababu tulipoanza hii mchezo ya Magranis tulikuwa tunaanza tu.
Wakilakiwa na maafisa kutoka Wizara ya Michezo.
Nataka kusema congrats, kwa kazi mzuri mmefanya.
Hata Kenya tulikuwa tunafurahia sana. As a woman I was very happy.
Serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Michezo iligharamia safari ya wakongwe hao hadi Afrika Kusini. John Wanyama, uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, Nairobi.
Bila shaka hongera kwao. Mtazamaji, tunapumzika tena kidogo, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Karibu tuingie viwanjani. Mabingwa watetezi Gor Mahia sasa wako pointi 3 nyuma ya viongozi wa ligi kuu Police FC baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KCB katika mechi iliyopangwa upya iliyochezwa kwenye uwanja wa Machakos. Mechi hiyo hapo awali ilipangwa kufanyika Jumapili alasiri, lakini mvua kubwa huko Machakos ilifanya uwanja kujaa maji na usichezeke. Gor Mahia ilifunga bao la pekee katikati ya kipindi cha kwanza kutoka kwa nahodha Austin Odhiambo katika dakika 32. Wakiwa na mechi moja ya ziada, Gor Mahia wamezoa pointi 46, pointi 2 nyuma ya Tusker FC katika nafasi ya pili na pointi 3 nyuma ya viongozi Police FC.
Anasema iwe jioni iwe asubuhi, watafunga tu. Austin Odhiambo, Rolls Royce nasomea wenzake, boli inapitaje hapo? Francis Kahiro Sinisamii kama ipenda hiyo, mesema sawa kabisa. Mashabiki wachache wanajitokeza hapa na wanapewa furaha, wanapewa zawadi ya wao kurauka kuja katika.
Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Nipashe siku hii ya Jumatatu. Kwa niaba yote walifanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema.